Hello embroidery lovers. Leo nimekuja nataka niwape tekniki moja. Kudarizi sio lazima uwe na kitambaa special, kitambaa maalum. Unaweza kutumia kitambaa chochote, either kiwe cotton au linen, jeans, yani kitambaa chochote kinafaa kudarizi. Mimi leo nimekuja na hii foronya yangu. Hii ni foronya tu ya mtu ya kawaida na sio kwamba ni mpya, ni foronya tu ya zamani ambayo ilikuwa imekaa haina kazi. Sasa leo nataka nijaribu kuifanyia kitu. Na kama tunavyoelewa kwamba kudarizi kunaenda sambamba na kuchora. Kwa hiyo sio kila mtu anajua kuchora. Kama hujui kuchora usijali, nawapa tekniki moja. Unaweza ukaprint ua lolote au kitu chochote ambacho unataka ukidarizi ukaprint. Kama mimi hapa ni print huyu tausi. Nilikuwa natamani nimchore mwenyewe lakini nikaona sitaki kuharibu. Kwa hiyo nimeprint picha yangu hii na nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kuiweka hii picha kwenye kitambaa na kuidarizi. Twende pamoja.
Na hicho ndo kitambaa chetu. Tunachukua hoop, tunaifungua ringi ya ndani naingiza ndani, ni foronya hiyo. Tunachukua ya juu, tunafunga, tunakaza vizuri kabisa kuhakikisha haichezi wakati tunachora tausi wetu. Kwa hiyo baada ya hapo unachukua sasa hiyo karatasi uliyoiprint unaiingiza kwa ndani ya kitambaa chako kama hivyo. Kisha unahakikisha inabana kabisa. Mimi nimetumia pin kukazia ili isiwe ina shake shake wakati nachora, nisije nikakosea kumchora tausi wetu. Kwa hiyo hapo nikaibana vizuri na pini kwenye kona zote. Kisha sasa nikaanza kumchora taratibu, kufuatisha mchoro uliopo kwenye karatasi uje juu kwenye kitambaa. Kwa hiyo unahakikisha unamchora taratibu ili usije ukakosea. Kwa hiyo naendelea kuchora kama inavyoonekana hapo. Taratibu, yani taratibu, usiwe na haraka, usifanye ukamkosea, maana ukikosea uweze ukafuta. Hapo nimetumia peni, japokuwa kuna zile kalamu ambazo zinafutika, ila mimi zile sina. Sasa hapo natumia tu peni ya kawaida ambayo haifutiki. Kwa lazima nichore kwa makini ili nisichafue au nisiharibu mchoro. Tada! Hapo nimeshamaliza kumchora tausi wangu, nimemtoa kwenye karatasi, nimemweka kwenye kitambaa kama hivyo. Na pia kama mchoro sio mkubwa sana, ni mdogo tu, upo kwenye simu, sio lazima uprint, unaweza ukakopia pale pale kwenye simu kama hivyo inavyoonekana hapo. Mchoro mdogo tupo kwenye simu, unaweza ukachukua kitambaa ukaweka juu, kisha ukakopi, ukauchora na ukatokea vizuri tu kwenye kitambaa kama inavyoonekana hapo. Kwa hizo ndo tekniki za kufanya kama huwezi kuchora mwenyewe. Tukutane darasa linalofuata tuonyeshe jinsi ya kumdarizi tausi wetu. Bye.